Yo, mambo vipi?
Shwari kaka.
Fiti sana, unaongea na Elbias Mwamunda Media.
Niambie kaka.
Fiti sana, ni Echno huyo.
Yeah.
Mambo freshi.
Mambo safi kaka.
Za wapi bro?
Za Mombasa.
Uko Mombasa. Mombasa kwa semaje?
Mombasa kwema kabisa.
Naona umeliwakisha mbaya sana. Hey, hii EP yako imeweza, imeweza bro hii.
Bana eh. Ya, shukran kakangu.
Yaani hii EP nilisikiza imefunika kabisa wale wasanii kanjanja Mombasa.
Ehe. Mimi nimeshukuru kaka na venye ambavyo mliipokelea na venye inaendelea hadi sasa hivi.
Hiyo EP iko sawa.
Ehe.
Nimeisikiza na mimi mwenyewe binafsi nimesema hiyo ngoma nimekubali, hiyo EP yako imekubali kabisa.
Shukran kaka. Shukran kakangu, nimefurahi sana.
Sasa naomba nikuulize tu maswali kidogo bro kuhusu safari yako ya mziki.
Mhm.
Si unajua sisi lazima tujue mambo inaendaje pande zingine.
Mhm.
So far mziki unakupeleka vipi bro lakini?
Nashukuru kwa sasa ndo kama unavyoona hivi inavyoendelea, so naona mwangaza kiasi.
Mwangaza kidogo ushaanza kujitokeza.
Kabisa, so nashukuru.
Fiti sana bro. Kama basi mwangaza ushaanza kujitokeza, hiyo ni vizuri kabisa. Sisi tunasema ni asante kwa sababu unajua ukitoa mziki mzuri, sisi kama mashabiki na maproducer pia tunapokea vizuri na tunasema kwamba producer anafanya kazi yake na msanii anajituma.
Kabisa. Kabisa kaka.
So nilitafuta hiyo namba yako jana, nikaona nikutafute tuongee mambo mawili matatu kidogo, nikakutext kwa WhatsApp asubuhi.
Aha. Aha.
Unakumbuka?
Eh, eh, eh,
Nilikutext hadi kuna ngoma fulani nikawa nimekuulizia
yeah. Yeah, nimeona.
kwenye kwa hiyo EP yako.
Yeah, nimeona.
So acha tuongee vizuri zaidi baadaye bro, tuhojiane zaidi.
Sawa sawa kaka. Haya kaka.
Asante.